Kwa miaka hii mitatu, miaka mingapi? Mitatu. Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa alionayo kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na manispaa ya Moshi, Mheshimiwa Rais aliamua kututoa kwenye bilioni 287 mpaka kufika mwezi wa 6 mwaka 2024, kwa miaka mitatu akatufikisha bilioni 915, lakini akasema haitoshi, akaamua kuongeza tena bilioni 354. Kipindi cha miezi mitatu tumeongezewa bilioni 354 nyingine. Na sasa hivi kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro tunazungumzia trilioni 1 bilioni 269. Nani kama Dr. Samia? Hakuna. Na ndio maana nasema inawezekana shida kubwa sisi wana manispaa hapa, lakini na wananchi wa Kilimanjaro taarifa hizi hatuna. Sasa ni kipindi ambacho tunatakiwa taarifa hizi tuwe nazo, na tunapokuwa na taarifa hizi hatutumii nguvu kueleza nini serikali imefanya katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tuna bilioni 111. Hizo bilioni 111 zenyewe zimeshughulika tu na afya ya wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Katika bilioni 111 na nyie mna bilioni 1.8 hii hapa inajionyesha wala bila kificho chochote. Jengo hili litakapoisha linaweza kwenda hili kwenye bilioni 6 mpaka 7. Hapa tunahitaji kuleta vifaa vya kisasa. Mkoa huu umepokea zaidi ya bilioni 44 fedha ambazo zimeenda kwenye vifaa tiba. Kipindi kilichopita tulipata bilioni 8. Kipindi hiki tumepata bilioni 44. Nimetembelea hii hospitali ya wilaya, jambo ambalo limenipa moyo sana. Eneo la kwanza lililopewa kipaumbele ni kwenye huduma ya mama na mtoto. Na haya ndio matamanio pia ya rais wetu. Rais wetu ni mama. Na wala sisi hatusemi haya yanafanyika kwa sababu rais ni mama. Ni mama mwenye uwezo wa hali ya juu wa kuongoza nchi ya Tanzania. Lakini katika kitu kilichonifurahisha, kuna chumba maalum cha upasuaji wa dharura. Lakini sio tu upasuaji wa dharura na kuokoa maisha yake, ambalo ninawapongeza sana manispaa kwa kutekeleza mradi huu vizuri, kuweka eneo maalum kwa watoto wale ambao wamekwisha kuzaliwa lakini wanahitaji uangalizi maalum kwa siku 7 mpaka 24 za mwanzo wa uhai.